Now, even as women around the world celebrated the International Women's Day today, at the Kenyan coast, women are crying for justice after ODM youth stripped a woman naked during the Malindi by-election. Now, Coast women politicians are demanding action against the supporters of ODM who attacked the woman, beating her to the ground before pulling off her clothes, allegedly because she had been caught engaging in voter bribery at a Malindi polling station. The video, which has gone viral on the internet, has caused an uproar, with many demanding that the youth who can clearly been seen in the video be arrested and charged. Taita Taveta woman representative Naomi Shaban and nominated Senator Emma Mbura have castigated security officers for failing the lady in the said video.
Waliniuliza unavotia chama gani, nikamwambia no, that is my secret. Cha ajabu akaniambia lete mkoba tuangalie, wewe uko na pesa. Nikawapa begi yangu, wakafanya search, hawakupata hata shilingi. Walipokuwa hawakupata hata shilingi, wakanipa ule mkoba. From there wakasema panda kwa gari. Huku kulikuwa askari, huku kulikuwa askari. Askari mmoja akabeba ID yangu, akaandika majina yangu, hakunipea ID up to date. Instead wanipeleke polisi, wakaniteremsha mpaka kwa polling station. Waliponiteremsha mpaka polling station, nikauliza what is happening, I've already vote. Dereva akateremka chini kidogo tu, hatua kama mita 3, akapiga simu. Less than 10 minutes nimeona group ya Joho ikiingia. Ilipoingia tu wakaanza kusema huyu mama ndiye anaharibu kura, huyu mama anaharibu kura.
Tunalalamika ya kwamba hatuwezi kuwa tuko nchi huru ya Kenya, askari wakiwa hapo karibu wameweza kuangalia badala ya kulinda usalama, mama akivuliwa nguo na kupigwa na kuumizwa.
Women are the ones that are receiving the bulk of it. We must condemn in the strongest terms possible this action.
Hatujaona sababu na lengo la kuvua mama nguo. Kama alikuwa na pesa angepelekwa polisi, pesa ikashikwa. Mpaka dakika hii hatujaona. Huo uliofanyika jana ni ukora. Stewart Madzayo jana alichukua pesa ya nyumbani ya rafiki, pesa kidogo aliyokuwa nayo yeye na Amason Kingi walimpiga rafiki. Hiyo ni kuonekana siasa ya jana ilikuwa ni ya kihuni.